Neema Selemani ndilo jina langu. Siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 11 tukiwa tunaendelea na kujuzana taarifa mbalimbali, na hizi ni kutoka katika mitandao ama kurasa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa kuanza, tuanze kwanza kwa kupata elimu ndogo tu kuhusiana na mitandao, na hii hasa ni kuhusiana na zile program tumizi ama application ambazo tunakuwa tunaziingiza ama tunazidownload kwenye simu zetu. Tunakutana nazo tu lakini hatujui huenda zikawa zina madhara. Na nimeongea na mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni Yusuph Kileo, yeye anaelezea ni jinsi gani hizi application ambazo tunaziingiza kwenye simu zetu zinaweza kuwa zina madhara. Tumtazame kwa sasa hivi.
Kwa sasa kumekuwa na wimbi kubwa la data brokers. Data brokers ni watu ambao wanakusanya taarifa kutoka vyanzo tofauti tofauti vya kihalali na wakati mwingine si vya kihalali, kuhakikisha kwamba wanakusanya taarifa za watu na baadaye wanafanya biashara ya kuuza taarifa. Kumekuwa na wimbi kubwa sasa la data brokers katika ngazi ya kidunia. Sasa hivi wamekuwa aggressive, wanatumia mpaka applications mbalimbali kufanya collection of data. Lakini swala concern ya pili ikawa ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la wahalifu mtandao, wamekuwa wakitengeneza malicious applications na wanaziweka kwenye vyanzo ambavyo si rasmi, kuhakikisha kwamba watu wanainstall hizo malicious applications na baadaye zinakuwa zina changamoto ama zinawaletea shida kwenye simu zao. Mfano masuala ya fraud, ya wizi wa fedha, wizi wa taarifa na kadhalika. Sasa hivi kweli hiyo ni changamoto na kweli jambo hilo linaenda likikua. Ubaya wa bahati, kuna elimu ndogo ya uelewa kwa watumiaji wa hizi simu za viganjani kushindwa kujua kwamba hizi applications ziko vipi, zinakuja na changamoto gani na kadhalika. Tumekuwa tukihamasisha wale watumiaji, yani users, siku zote lazima wahakikishe wana install application kutoka kwenye vile vyanzo sahihi. Mfano kuna hii Google wanakuwa wanaitwa Play Store ambayo inatumika zaidi na watu wa Android, lakini kuna wengine wanaita Apple Stores. Lakini hii haimaanishi application zote zilizopo kwenye vyanzo rasmi na sahihi kwamba hazina changamoto. Kuna operation kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanyika, zinaonekana kwamba applications ziliweza kupenya kwenye vyanzo sahihi, lakini baadaye zikagundulika vina tabia ya kwenda kinyume na kile ambacho application hizi zinategemewa kwenda nazo, na kuwa zinaanza kutolewa huko na zinafutwa kwenye hivyo vyanzo sahihi. Mfano, unaweza ukainstall application, unakuta hiyo application inakuuliza ama inataka taarifa zako nyingi za kibinafsi ili ukupe huduma fulani. Application hii inataka ku access your location, your contacts, your photo, your files, inataka access zile. Ukiona application inakuitisha access ya taarifa zako za kibinafsi nyingi na unaziona haziendani na ile huduma inayotegemea kukupa, basi unatakiwa uwe na umakini kwenye hilo hilo. Sehemu hiyo hiyo ya kwanza kujua application yako, je, una matumizi nayo? Kwa sababu kumekuwa na watu wana install application lukuki kwenye simu zao, lakini mara nyingi unakuta hizo application hawazitumii. Kama huna matumizi na application uitoe, kwa sababu unapozidi kuwa na application nyingi kwenye simu yako, maana yake unajihatarishia zaidi faragha yako pamoja na taarifa zako za kibinafsi zinaweza zikajikuta kwenye mikono ambayo sio salama. Lakini kuna nyingine watu wanasema wanapoteza mpaka hizi bundles. Unakuta application huko chini ina operate ikitumia bundles yako, unakuta watu wengine mpaka wanapoteza bundle na kadhalika, kwa sababu ya application tu kuwa nyingi.
Haya ni darasa fupi asubuhi hii kwamba kama application hauitumii basi iondoe, ifute. Lakini pia inapokuwa inahitaji sana kujua taarifa zako, kuweza kuaccess kwenye picha zako ama kwenye contact list, zile namba za simu ambazo unazo kwenye simu yako, basi uwe makini na applications za namna hiyo kwa wale ambao mmezijaza kwenye simu. Lakini hata bando
Nakula sana.
Ndio zinaitwa kwa Kiswahili program tumizi.
Tumizi. Haya.